Miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan, TARURA, kazi inaendelea. Wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA, katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umepata mafanikio makubwa yaliyochangiwa na ongezeko la zaidi ya mara tatu ya bajeti ya TARURA kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara za wilaya. Jukumu la TARURA ni kusimamia ujenzi na matengenezo ya mtandao wa barabara za wilaya zenye jumla ya urefu wa kilomita 144,429.77. Tukianza kwa kutazama ujenzi wa barabara za lami na miradi ya kimkakati. Kwa upande wa ujenzi wa barabara za lami na miradi ya kimkakati, wakala umefanikiwa kujenga barabara za lami kwa kilomita 819.22 na kufanya ongezeko la mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 2404.90 hadi kufikia kilomita 3224.12. Hii imefanya mtandao wa barabara za lami kufikia asilimia 2.23. Kilomita za lami ni pamoja na kilomita 102.034 za miradi, ambapo barabara za lami katika mji wa serikali Mtumba ni kilomita 57.1, barabara ya Mwangaza Kisasa Medeli kilomita 10.7 na barabara ya Swaswa Mpamaa kilomita 8.7 zilizopo mkoani Dodoma, barabara ya Mbweni kilomita 5.80, barabara ya Ture Drive kilomita 3.5, barabara ya Mkwajuni kilomita 7.85 na barabara ya Chanika Homboza kilomita 4.5 zilizopo mkoani Dar es Salaam, pamoja na barabara ya Visiga Zegereni kilomita 12.5 iliyopo Kibaha Pwani. Kwa upande wa ujenzi wa barabara za changarawe, ujenzi wa barabara za changarawe kwa kilomita 11924.36 umeongeza mtandao wa barabara za changarawe kutoka kilomita 29183.17 na kufikia kilomita 41107.52, hivyo kufanya mtandao wa barabara za changarawe kufikia asilimia 28.46. Kwa upande wa ujenzi wa madaraja, wakala una jumla ya madaraja 3195 na makalavati 75620. Aidha, wakala umejenga madaraja makubwa sita ambayo ni Berega mita 140 lililopo Kilosa, Msadia mita 60 lililopo Mpimbwe, pamoja na daraja la Mwasanga mita 40 lililopo Mbeya. Ujenzi wa madaraja ya Kiwila mita 40 Ileje, Mkomanzi mita 60 Korogwe na Kalambo mita 80 lililopo Kalambo. Na ujenzi huo unaendelea kukamilishwa. Tukitazama katika ujenzi wa barabara na madaraja kwa kutumia malighafi za ujenzi zinazopatikana maeneo ya kazi zinapotekelezwa kama mawe, matofali ya kuchoma na kadhalika. Wakala umeendelea na ujenzi wa barabara za mawe katika mikoa ya Mwanza, Kigoma na Rukwa. Mpaka sasa jumla ya kilomita 23.18 zimejengwa. Pia wakala umejenga madaraja 226 ya mawe katika mikoa ya Kigoma, Singida, Tabora, Kilimanjaro, Mbeya, Arusha, Morogoro, Rukwa, Pwani, Ruvuma, Iringa, Mara, Mwanza, Katavi, Dar es Salaam, Simiyu, Manyara na Dodoma. Na kwa upande wa ujenzi wa barabara kwa kutumia teknolojia mbadala, wakala umeendelea kufanya majaribio ya teknolojia mbalimbali ili kutumia udongo uliopo eneo la kazi badala ya kusomba kutoka maeneo mengine ya mbali. Teknolojia hizo ni pamoja na EcoRoads, Ecozim na Geopolymer. Hadi sasa kwa kutumia teknolojia ya EcoRoads katika jiji la Dodoma imejengwa kilomita 1.0 ambayo imekamilika. Katika wilaya ya Chamwino zinajengwa kilomita 6.95 na wilaya ya Mufindi zinajengwa kilomita 10. Aidha, ujenzi wa barabara ya Itilima Oili Ikindilio kilomita 5.2 kwa kutumia teknolojia ya Ecozim upo kwenye hatua za awali za utekelezaji. Katika upande wa matengenezo ya barabara, wastani wa kilomita 21,500 hufanyiwa matengenezo kila mwaka kuanzia mwaka 2021-22 hadi mwaka 2023-24. Aidha, kilomita 21,057.08 zimepangwa kufanyiwa matengenezo kwa mwaka wa fedha 2023-24 na utekelezaji unaendelea kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali. Katika upande wa uanzishwaji wa maabara za upimaji malighafi za ujenzi wa miundombinu ya barabara, wakala umefanikiwa kuanzisha maabara za upimaji wa malighafi za ujenzi wa miundombinu ya barabara. Maabara hizo zinasaidia kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na malighafi za ujenzi wa barabara na madaraja, ikiwa ni pamoja na kusimamia ubora wa viwango wa kazi za ujenzi wa barabara na madaraja. Mpaka sasa maabara zipo katika mikoa 11, ambapo ni katika mikoa ya Morogoro, Tanga, Arusha, Mwanza, Simiyu, Geita, Kigoma, Mtwara, Mbeya, Ruvuma pamoja na Dodoma ambayo ni makao makuu. Na tukitazama katika ushirikiano na wadau wa maendeleo, wakala umeendelea kufanya kazi kwa mafanikio makubwa na wadau wa maendeleo ambao ni Benki ya Dunia kupitia miradi ya DMDP, Tactic na RISE na Jumuiya ya Ulaya kupitia mradi wa AgriConnect. Mradi wa AgriConnect unaofadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya awamu ya kwanza umekamilika kwa asilimia 98, ambapo jumla ya kilomita 87.6 zimejengwa kwa kiwango cha lami. Awamu ya pili jumla ya kilomita 49.12 zitajengwa kwa kiwango cha lami. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya za Kilolo, Wanging'ombe, Busokelo, Mbozi na Rungwe. Mradi wa uendelezaji wa miji 45 yani TACTIC. Lengo la mradi huu ni kuboresha miundombinu ya miji 45 ya Tanzania pamoja na kujengea uwezo taasisi, yani halmashauri, ili ziweze kujiimarisha katika usimamizi wa uendelezaji miji pamoja na ukusanyaji wa mapato. Wanufaika wa mradi ni halmashauri za majiji matano, manispaa 16 na miji 24. Aidha, mradi umeanza na upo kwenye hatua mbalimbali za kuwapata makandarasi na wahandisi washauri kwa lengo la kutekeleza mradi kwenye maeneo yaliyoainishwa kwa kuanzia awamu ya kwanza hadi ya tatu. Na kwa upande wa mradi wa RISE, lengo la mradi huo ni kuboresha barabara za vijijini, kutoa fursa za ajira kwa watu katika maeneo ya vijijini yaliyochaguliwa na kujengewa uwezo wa kitaasisi katika usimamizi endelevu wa barabara za vijijini kwa kutumia mbinu za ushirikishwaji wa jamii. Utekelezaji wake umeanza na ujenzi wa barabara za Wenda Mgama kwa kilomita 19 na Mtilii Ifwagi kwa kilomita 14 zilizopo halmashauri za wilaya Iringa na Mufindi. Vile vile usanifu wa barabara kwa kilomita 50 za mwanzo kwa kila halmashauri utaanza kwa halmashauri za Ruangwa, Mbogwe na Handeni. Na sasa tuangalie katika ujenzi wa daraja la uendelezaji wa bonde la Mto Msimbazi. Mradi una lengo la kukabiliana na mafuriko katika bonde la Mto Msimbazi, ambapo eneo la chini la Mto Msimbazi linatarajiwa kuongezewa kina na kupanuliwa ili kuruhusu maji kwenda baharini kwa kasi inayotakiwa. Pia katika ujenzi huo yatapatikana maeneo salama kwa ajili ya bustani ya jiji na maeneo ya makazi ya biashara yenye ukubwa wa hekta 57. Mradi utahusisha kujenga upya daraja la Jangwani na kuhamishia karakana ya mabasi ya mwendokasi iliyopo Jangwani kwenda katika eneo la Ubungo Maziwa. Katika upande wa ujenzi wa ofisi, wakala umeweza kukamilisha ujenzi wa ofisi za makao makuu ya TARURA Mtumba mkoani Dodoma na ujenzi wa ofisi ya TARURA kwa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Kwenye eneo la ununuzi wa magari ya usimamizi, wakala umeweza kununua magari 212 kwa gharama ya usimamizi wa kazi za ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara. Haya ni mafanikio ya miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.